Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Ni zipi aina za hasira kwa wanandoa, Mwalimu Hassan?
Wanandoa wana hasira nyingi, eh? Moja kama aliyotuambia dada yetu Fidi pale, anger displacement, maanake tunasema kuhamisha hasira tare. Mtu pengine kakerwa kazini, anamalizia mkewe, vipi mume wangu, vipi mume wangu, na mimi achie, nishachoka sana, tia wazimu. Sasa huyu mtu hatujafundwa. Tatizo tulionalo katika jamii yetu, hasa sisi huku jamii inayoishi mie hii jamii hii tumezoea muhali, hatukuzoea kuambizana kweli. Sasa ndo pale pale tunapoambizana kweli hapa, wengine wakawa wanachukia. Tuambizane ukweli, ukweli ndio utatutengenezea.
Ndoa inauma.
Lakini ukweli, naam, tuambizane ukweli kwa heshima. Yes. Kwa hiyo moja hiyo ni anger displacement. Unakerwa na Ali, unaenda kumwambia hapa hatutakiwi hivyo. Maana ukishafika mlangoni unaacha kila kitu. Pili, kuna romantic anger, hasira za kimapenzi. Hasira za kimapenzi hizi mara nyingi wanaoishi wanawake. Anaweza kanimuzuia, nimekaa hapa toka asubuhi, unakuja hapa umeniona hapa toka unaambia umeshindaje? Ni hasira lakini za kimapenzi. Mtu anataka mahaba tu, aonekane kama mmejinini hapa, mwezi unaniambia nifue hapa, kata kunaambia pole, unaniambia nifue.
Ndio. Nataka kuniambia pole
Sasa hiyo ni deko wala si shida, na ndio vichocheo chocheo vya masuala mazima ya mapenzi. Kuna chronic anger. Chronic anger maana yake huyu asubuhi kanuna, mchana kanuna, usiku. Kila ukimwona hukumbuki siku ya furaha yake.
Hivi
Hata ukimtania tayari kuna unajua wanandoa hawapendi maskhara.
mwalimu.
Yaani katika mazingira ya kawaida wanandoa umemwona piga kofi, yani nini, mmecheka, mmefurahi. Kuna wengine hata hilo hawana toka siku ya mwanzo ya kuoana mpaka ya sasa kuna ladha gani ya ndoa? Wanandoa wataniane, kutaniana kunapunguza hasira. Lakini au ndio chronic kila kati. Huyo masika hasira. Utasema labda yote nimsubiri vuli, vuli, hasi, kiangazi kinakuja hicho, kiangazi, hasi, mradi. Sasa hiyo inakuwa ndoa tena ukumbi wa mapambano ni shida. Lakini vile vile kuna aina nyingine ya anger inaitwa passive anger. Huyu unaweza kumkera mwanandoa, hasemi, kwani mwenyewe hajui, na atahadisia kwengine. Kwa hiyo anakaa na dukuduku na dukuduku na dukuduku hatima. Na hii wanaume wanayo sana.
Mm.
Manake mtu anaweza kumwambia mtu siku moja, asimwambie kitu, asimwambie kitu, anakaa nalo rohoni, hatimaye anamchukia bure mtoto wa watu, linamsakata.
Lina msakata.
Hatimaye mwanamke gani mkaoe mke wa pili, kumbe tabia yako binafsi.
Pengine hata hajui.
Sasa wakati mwingine ni tabia yako binafsi, utasema nikaoe mke wa pili, na kule unakuta hayo hayo. At the end of the time unajikuta unaoa unaacha. Wanawake si sana kuwa na passive anger, naturally wameumbwa ni watu wa kuzungumza, watasema tu, utasema tu, ukimeza ukimung'unyua inategemea na kinywa chako, lakini watasema. Kwa hiyo hiyo kwa ufupi ndo aina za hasira kwa wanandoa.
Vipi?
Ipo ile na nyingine ile tunasema temporary anger. Kuna watu wana hasira za muda mfupi tu, anaweza akakasirika, akisha kusema inakuwa ni temporary anger, wala hii wakati mwingine, ila haitakiwi temporary anger kufanyika haraka mara kwa mara, kwa sababu ukiwa leo sasa hivi umekasirika, baadaye tatu umefurahi, na ikawa ni desturi yako, hiyo ni changamoto ya afya ya akili, tunaita borderline personality disorder.
Mm. Ya kusema shamaliza mimi. Shamaliza. Mm. Umeingia kwingine Mwalimu Hassan.
Na rafiki yangu mmoja aliuliza kile unachosema changamoto ya afya ya akili, ndio juzi imetoka tathmini, Watanzania wengi tuna changamoto ya afya ya, na afya ya akili ni nini?
Mm. Ya afya ya akili.
Ni kutokuwa na maamuzi sahihi. Ukijiona wewe kila wakati mnyonge mnyonge tu, unajishusha thamani tu, hasira tu, wakati mwingine umefurahi kupindukia, kujihisi wewe ndio mkosa tu, kujihisi wewe kila mtu anakukera, ndio hizo changamoto ya afya ya akili.
Ya afya ya akili.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.